Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika chaneli hii bora kabisa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, tukiwa katika studio bora, lengo kubwa ni kukuletea maalumati na taaluma iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah, kabla ya yote tuweze kumsalimia kwanza Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, na hapo tutakuja kuona ni jambo gani ambalo leo tutakalokuwa tunaendelea nalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Tumesikia neno lake kubwa ni kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutujalia afya mpaka muda huu tukiwa katika maeneo haya husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, tuliona katika kipindi kilichopita na tukaona namna ambavyo uchambuzi bora alivyoweza kutueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika maradhi ya kansa ya tezi dume, na tukaona kuna utofauti kati ya maradhi ya tezi dume na maradhi ya kansa ya tezi dume. Na maradhi ya tezi dume tulipata ufafanuzi katika klipu zilizopita katika darasa zake muhimu kabisa, na hapa kipindi kilichopita tuliona kabisa namna ya utaratibu aliotuelekeza Dr.
Sah.
Sheikh Yusuf Diwan katika kujitibia maradhi ya kansa ya tezi dume, na akatuchambulia vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tukaona pale katika pahala ambapo tunatakiwa tujitibie ni sehemu sahihi kabisa kuendelea kumfuatilia Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili kuweza kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na vitu mojawapo katika vitu ambavyo alivyoweza kuvieleza ni mjumuiko, ule mjumuiko ambao ni wa dawa zile maalum katika dawa ambazo zitakazokwenda kuondosha yale maradhi ya kansa ya tezi dume. Na moja ya madaktari wakubwa kabisa katika nchi ya Colombia, madaktari wa bingwa waliobobea katika fani hizo waliweza kulipa jina na Zaiflamenda. Dawa hizo kwa mjumuiko wake zikawa zinaitwa Zaiflamenda. Ndio sahihi doktor?
Sahih.
Naam. Kwa hiyo hiyo Zaiflamenda ni mjumuiko wa dawa kemkem ambazo zinahusika katika maradhi.
Yani Zaiflamenda ni mjumuiko wa mimea ambayo ndani yake kuna majani, kuna punje, kuna mizizi, kuna magome.
Naam. Allahu akbar. Tayib. Mashallah.
Zimejumuikwa kwa sehemu moja ndo zikaitwa Zaiflamenda kwa ajili ya maradhi ya kutibia sirtanu alborostata, kansa ya tezi dume.
Zaiflamenda. Mashallah. Tezi dume. Masha Allah. Na hivyo ambavyo tulivyoanza naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na hapa sasa tunaanza katika uchambuzi, kudadavua na kunyambulisha kila kitu kwa ufasaha zaidi. Na leo tunaanza kuangalia, je, tutaanza na mmea, tutaanza na majani, tutaanza na punje au tutaanza na kitu gani? Kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan ndipo atakapoanza leo kutupa darasa hii muhimu. Mimi nikuombe ndugu mtazamaji, kana daftari lako na kalamu yako ili uweze kunukuu moja mpaka mwisho, ambapo tutakapokuwa tumefikia hatua nzuri kabisa katika darasa hili, ili uweze kujitibia wewe au la ukaona hapana, mimi tiba maalum nataka kuifanya kupitia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, basi yapo maelekezo maalum kabisa tutakayokuelekeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa tuanze kwanza na uchambuzi wake Dr. Sheikh Yusuf Diwan kutuelezea namna gani ambavyo leo alivyotuelezea au atakavyokuja kutuelezea namna ambavyo Zaiflamenda itakavyoweza kuifanya afya ya mwanadamu kuondokana na maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tutaanza na hatua ya kwanza katika kuona ni aina gani ya jambo hili ambalo tutakaweza kupata dawa muhimu ya kuondosha maradhi haya ya kansa ya tezi dume. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, karibu sana Doktor.
Yallah.
Naam.
Tayib, naam. Al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam Doktor.
dunia ipo katika msukosuko mkubwa kabisa, na hasa kwa wanamume ambao bila shaka tuna umri kuanzia miaka 50 kwenda mbele, ndio wale ambao wenye hatari sana ya kusibiwa na maradhi ya sirtanul borostata, kwa maana kansa ya tezi dume.
Tayib. Tezi dume. Tayib.
Na tumeona katika darsa zetu zilizopita ya kwamba maradhi haya ya kansa ya tezi dume yanafanana sana viashiria vyake Na yale maradhi ya tadahumul borostata, kwa maana kuvimba kwa tezi dume katika hali za namna hii.
Tayib. Kwa tezi dume. Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutakwenda kutazama mmea namba 1 ambao kadhalika kwa mmea huu ilivyojumuishwa kwa pamoja ndipo tukapata kitu kinachoitwa Zaiflamenda, kwa mujibu wa chuo kikuu cha Columbia kilichofanya tafiti namna gani watu wanaweza wakatibia maradhi ya kansa ya tezi dume.
Moja. Tezi dume. Tayib.
Ukimsoma doktor ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Muhammad Ash-Shahawa katika kitabu chake At-Tibbul Badilu wa Mu'jizatul Istishfa kilichofanyiwa tahqiqi na mwamba ad-Doktor Mahmudu Hassan Ad-Dimairi, lakini huyu yeye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu bora kabisa anayeshughulika katika maabara akitafiti katika mimea ya aina mbalimbali na majibu yakija yaliyo bora na yaliyo mazuri.
Tayib.
Leo tutaanza al-akhi Sheikh Ahmad na hasa libani dhikiri, yani zile punje za ubani unaitwa ubani dhukura.
Mashallah. Naam.
Huku kwetu tunaita ubani dhukura.
Dhukura.
Ubani dhukura ni ubani ambao ni moja katika mjumuiko wa unaoitwa Zaiflamenda, na una nafasi bora ya kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kasa. Tezi dume. Tayib.
Wanasema wataalamu akiwemo bwana mkubwa huyu Mahmud Hassan Ad-Dimairi, anasema ahdu fawaidi libani dhikri lirijali lhamma hiya qudratu libani dhikri ala almusahamati fi taqlili ihtimaliyati lisabati bisirtani lborostata.
Tayib.
Anasema yani ubani, kwa maana punje za ubani unaoitwa ubani dhukura, ahdu fawaid, moja katika faida zake kubwa, lirijali, kwa wanamume, alhama, tena faida ambazo zilizokuwa muhimu zaidi, hiya qudratu libani dhikiri, nao ni uwezo wa hizi punje za ubani unaoitwa ubani adhikiri, ala almusahama, ya kuweza kustopisha, kupambana, lakini kadhalika na kupunguza, hasa fi taklili ihtimaliyati, katika kupunguza hatimaye kuondosha uwezekano alisabati bisirtani lborostata, ya mtu kujikuta anasibiwa na kupatwa na maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tezi dume. Tayib. Wa taala.
Yani ubani ni mujarrab sana kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tezi dume.
Sualun ni moja, swali ni moja. Nini sababu ya ubani iwe na uwezo wa kuweza kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume?
Tezi dume. Tayib.
Mara nyingi sana sisi tunapenda tunapokupa darsa au tunapokueleza kitu fulani kinafanya jambo fulani, lazima tukwambie kuna nini na nini ambacho kwacho kuwa ndiyo sababu ambayo itakayokwenda kutibia au kumaliza mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Yani sisi hatukwambii tu chukua majani ya mpapai ponda ponda alafu kunywa, hii itakusaidia tezi dume.
Naam.
Hatusemi hivyo.
Sahihi kabisa. Naam.
Siku zote tunakwambia na vilivyomo vinavyosababisha kunusuru au kuondosha athari ya maradhi ya tezi dume kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tezi dume. Subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Assababu fi dhalika yaudu ila ihtiwai libani dhikri ala aladidi min almurakibati almarufati ilmiyan biqudratiha ala tathbiti sirtani alborostata. Lakini sababu ya yote hayo biaudu ila ihtiwai libani dhikiri, inarejea katika hifadhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameiweka ndani ya punje za ubani unaoitwa dhikri, ala aladidi min almurakibati almarufa, lakini kadhalika ameweka katika murakibati almarufati, ameweka katika zile murakibati, yani viambata vilivyo ndani ya ubani dhikri. Allah ameviweka viambata hivyo ilmiyan, navyo vikatambulika kimaarifa na kitaratibu za kiilmu. Kwa nini imetambulikaje? Biqudratiha, imetambulika kwa uwezo wake, ala tathbiti sirtani lborostata, ya kupasua pasua na kuparaganyisha, lakini kadhalika na kuondosha athari ambazo kwa athari hizo zina uwezo wa kutengeneza kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tezi dume. Tayib wa taala. Naam,
Nini hizo murakibat?
ndio tunazohitaji kujua.
Murakibati hizo tunasema wa abrazu hadhihi almurakibat alati, lakini kadhalika na zile murakibat zilizo mashuhuri sana na maarufu sana na zinajulikana sana ni hizi zifuatazo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika libani dhikiri, kwa maana katika ubani dhukra, ili ije kuwa ni msaada kwa wanamume, hasa wale ambao walosibiwa na athari na mashakili ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal. Tezi dume.
Miongoni mwa yanayopatikana katika libanu dhikri ni aina ya murakibati ambazo zinazoitwa triterpenoidi. Hadha, kwa maana triterpenoidi hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika hasalibani. Kwa nini? Litaqwiyatil ansija, kwa ajili ya kutengeneza nguvu katika zile ansija tishu katika sehemu ya tezi dume, hivyo kuondosha athari ya kansa ya tezi dume.
Tayib. Naam. Tezi dume. Kansa tezi dume. Tayib.
Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika hasa alliban mimma iqtadatuhu atajruba.
Tayib.
Haya ni katika yale ambayo yamefanyiwa tafiti yakaingizwa katika maabara katika Amerika huko katika chuo kikuu cha Columbia, majibu yakaja, triterpenoidi ni mujarrab sana kuhakikisha inastopisha na kupunguza hatimaye kumaliza kabisa mashakili ya tezi dume biidhnillah, hasa kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kansa. Tezi dume. Tayib.
Huo ubani unaouona wewe unachoma nyumbani kwako upate harufu iliyokuwa nzuri, si kwa ajili ya harufu nzuri tu, una kazi nyingine ya kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa taala.
Lakini lazima kwanza ujue, bila kujua hamna kitu mzee.
Naam. Hauwezi.
Anasema alfaqidu la yuti, siku zote mtu asiyokuwa nacho hawezi kutoa.
Ni kweli.
Maana yake asiyejua hawezi kutumia katika maarifa ya kile ambacho kingetakiwa yeye kukijua mwanzo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Lakini miongoni mwa murakibati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika hasa al-libani, al-ahmadu al-buzwilia, ni aina ya asidi inaitwa buzwilia. Buzwilia hii ni asidi al-akhi Sheikh Ahmad ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika hasa al-liban, katika punje zile za ubani, hasa libanu dhukura, kuna al-ahmadu al-buzwilia, kwa maana kuna aina ya asidi inaitwa buzwilia.
Naam. Ubani. Butuia.
Tunapoizungumza asidi inaitwa buzwilia, yustakhdamu hamdu buzwilia ala nitaqin wasi'in fil majali tibi. Bila shaka aina ya asidi hii ambayo inaitwa buzwilia inatumika sana katika majambo mengi sana, na hasa katika sekta ya masala ya kitiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiti.
Tuulize sisi katika masala ya kitiba, tutakwambia buzwilia unaivunaje, unaipataje na unaitumiaje ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Walladhi yumkinu an yuhariba bifailiyati liltihabi wa tandhimi lmanaa wa mukafahati sirtani wa ilaji al-amradi al-muzmina mathal arribu waltihabi almafasili.
Tayib.
Kimaarifa tunasema walladhi, kwa maana asidi hii ambayo inaitwa buzwilia, yumkinu an yuhariba bifailiyatihi liltihab, ina uwezo mkubwa kabisa ya utendaji wake ya kupiga vita athari ya vimelea vya kansa na hata infection za aina mbalimbali katika mwili wa huyu mwanadamu.
Mbalimbali. Mwanadamu.
Ikiwa katika ubani dhukura kuna aina ahmadul buzwilia, basi ina uwezo wa kupiga vita vimelea vya kansa, lakini kadhalika ina uwezo wa kupiga vita nini? Masala ya infection za aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu.
Masala ya tayib. Mbalimbali.
Lakini kadhalika wa tanzimi lmanaa, lakini kadhalika ina nafasi bora kabisa ya kupangilia mfumo wa chembe chembe kinga ndani ya huyu mwili wa mwanadamu, kuzifanya chembe chembe kinga kuwa na nguvu, kuwa imara na zina uwezo wa kupambana na maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kinga.
Allah ameweka katika hasaliban kuna vitu vinavyoitwa al-ahmadul buzwilia kwa ajili ya msaada wako wewe mwanadamu. Vipi unaweza kujisaidia mambo yakaenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Wa mukafahati sirtani, lakini kadhalika kwa kuwa ndani yake kuna aina ya asili inaitwa buzwilia, basi ni mujarrab sana kwa ajili ya kustopisha vimelea vinavyoweza kutengeneza kansa, wa ilaji al-amradhi almuzmina, na pia hata maradhi yale almuzmin ina uwezo wa kutibu maradhi ya muda mrefu, ina uwezo wa kutibu vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mrefu.
Mfano, kuna mtu ana maradhi ya muda mrefu, mfano maradhi yanaitwa arribu, pumu au athma. Ukitumia ubani ambao ni hasa libani, ambapo ndani yake kuna aina al-ahmadul buzwilia, hii ni mujarrab pia kutibia maradhi ya pumu, athma, sawa.
Pumu au athma.
Waltihabi almafasil, lakini na yule mtu mwenye iltihabu almafasil, mwenye maungio kuwa yanauma sana katika hali za namna hiyo, hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Wa hadha mimma iqtadathu tajruba, na haya ni katika majambo ambayo watu wamekaa maabara wakafanya tafiti, wakafanya majaribio ya aina mbalimbali, basi kadhalika natija katika tafiti na majaribio waliofanya ikapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Leo anapatikana mtu herufi moja katika tiba hajui, alafu anasema waganga wale.
Naam.
Sasa wewe alikuambia uganga haramu nani? Au uganga ni kitu kibaya nani? Jamaa namna gani? Yaani wanakosa mengi mazuri mazuri kwa sababu ya upumbavu na ujinga waliopandikizwa katika vichwa vyao, na wao wanapandikiza ujinga huo kwa watu wengine katika hali za namna hii.
Mitihani Kabisa.
Kuna watu wenye akili sawa sawa, akiyasikia haya anakaa vizuri na anavuna katika haya na anapata maalumati, lakini kadhalika anapata first aid, ana uwezo wa kuanza kujisaidia yeye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe. Tayib. Wa ta'ala. Naam.
Hizi ni chache katika murakibati ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziweka katika hasa alibani dhikri, kwa maana katika punje la ubani adhukra.
Jalla jalalu.
Lakini kadhalika Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, mwamba huyo, anasema ndani ya ubani kuna al-ahmadu tairokalik, lakini kadhalika ndani ya ubani kuna aina ya asidi zinazoitwa atairokalik, ambazo hizi ni mujarrab vile vile kwa ajili ya kupiga vita tishu zilizooza au zenye sumu, kwa ajili ya kuondosha sumu katika zile tishu, hivyo kufanya tishu zikabaki salama na hivyo kuondosha athari ya maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Kansa ya tezi dume moja kwa moja.
Kwa hali hiyo sasa anasema mwamba tuqallilu aladida min alkhalayati sirtania, yani hii sasa hii ahmad ina uwezo mzuri wa kupunguza idadi nyingi ya vimelea vya kansa almutanawiati fil jismi, tena vimelea vya kansa za aina mbalimbali katika mwili, iwe kansa ya ngozi ukitumia ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utanusurika, kwa sababu kuna asidi ambayo inaitwa tyrocalic ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya kutibia kuondosha vimelea vya kansa zote katika mwili wa huyu mwanadamu, ikiwemo kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali. Tayib.
Wa athbata dhalika fi dirasat, na imethibitika hayo katika darsa aujadat Ambayo lilopatikana anna libana dhikri, ya kwamba ubani huu ambao unaitwa ubani dhikri, yahtawi ala murakibin kimiai yudaa astil, ndani yake kuna murakibati alkimiai, kuna chemicals maalum ambazo hizo kemikali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia katika hasal liban yudaa astil 11, zinaitwa astil 10.
Na moja
Hizo ni aina ya kemikali ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika hasa al-liban kwa lengo la kumnasua mwanadamu kutokana na kansa, lakini kadhalika za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Albani. Wa taala.
Huu ni mmea namba moja na puna ni punje za ubani adhukra.
Tayib.
Kwa hiyo leo ndugu yangu, kama ulikuwa unauchukulia ubani poa, basi fahamu ya kwamba ubani ni kitu mujarab, kinaweza kukusaidia sana kwa idhini ya Allah, hasa katika yale matirio bora ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya ubani huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mujarabu sana. Subhanahu wa ta'ala. Ubani.
Sasa unawezaje kuutumiaje, kwa utaratibu gani? Ndo twende sambamba, tutakwenda kuelekezana namna ya kuuchanganya ili tupate zaifu la menda na namna unavyoweza kunusurika dhidi ya mashakili haya, iwe ni tezi dume, iwe ni kansa ya ini, iwe ni kansa ya damu, iwe ni kansa ya koo, iwe ni kansa kwa namna itakavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Ya maradhi.
Kwa matirio haya na kwa mtu yote msomi anamtafiti akijua tu kama ndani ya ubani huu kuna kemikali hizi, lakini kuna asidi hizi, kuna murakibati ambayo tumezitaja hapa, akifahamu tu hivyo pale pale anaweka tiki, anasema mashallah, mambo anayoongea Sheikh Diwan ni mambo sahihi kwa 100%, sababu ilmu zinakiri na kukubali haya anayosema Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib.
Ni wajinga tu na wapumbavu ndio watabakia katika ujinga wao na upumbavu wao, kwa sababu hao hawakosekani.
Diwani. Basi. Ni kweli.
Wajinga na wapumbavu siku zote huwa hawakosekani, hawakosekani kabisa. Ambapo hatari kija la faida, yeye hataki kuona ile faida, yeye atabakia tu kwenye hasara yake.
Faida yake anataka tu hasara.
Sasa hawa hatuwezi kuwaziwia, wapo.
Ni kweli. Naam.
Anasema mmoja katika wasemi wazuri kabisa, anasema usije hata siku moja, anasema khudh ma tarahu wadaa shay'an sami'ta bihi fi tal'ati albadri ma yughnika an zuhali. Mwamba huyu anasema khudh ma tara, siku zote chukua unacho kiona we mwenyewe.
Iona.
Wadaa shay'an sami'ta bihi, lakini achana na porojo zile unazoambiwa na watu. Yule fulani ajui kitu, yule fulani mjinga sana, yule fulani tapeli, yule fulani usiani. Achana kabisa na vitu vya namna, chukua kile unachokiona wewe mwenyewe, kwa sababu inawezekana huyu anasema yule tapeli, huyu ana hasadi zake kwa mtu huyo.
Tayib.
Kwa hiyo wewe unachukua zile hasadi za mtu huyo, eti unajifanya kwa ndio maalumati yenyewe. Yule ana hasadi na mtu huyo, si kweli anachokisema. Lakini kadhalika wadaa shay'an sami'ta bihi, achana na kitu ambacho unachokisikia anazungumziwa mtu fulani.
Mtu fulani.
Fi tal'ati albadri, wakati mwezi umechomoza mwangaza unaonekana. Ma yughnika an zuhali, kuna kusaidia nini sasa wewe kubakia gizani? Hivi kweli hata wewe mwenyewe ukituliza akili sawa sawa, ukasikiliza vizuri hizi darsa, jinsi mtiririko wa darsa jinsi zinavyokwenda, haupati majibu ya kwamba huyu mtu anajua, haupati majibu ya kwamba hapa ni mahala salama, haupati majibu ya kwamba haya anayoyasema ni mambo yana taaluma, yana maarifa.
Anajua tu pahala sahihi kabisa, maarifa makubwa.
Bado kabisa katika hali za namna hiyo unaona kabisa, alafu unajitia gizani. We mjinga sana basi katika hali hiyo. Yaani kwa sababu tu kasema mtu yule ajui, na wewe unakurupuka ajui, ajui, ajui kweli, ajui kweli.
Mtihani huo kabisa.
Badilikeni jamani. Hii ni mujarab sana, na tunatoa ilmu hizi ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu kama utataka mimi na timu yangu tuweze kufanyia majambo inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa taghram thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao ili kwa ajili ya kudili na kuyafanya yako, lazima ugharamie thamani ya kuwashughulisha watu, kuwafanya waache yao na wadili katika kuendelea na yako katika hali za namna.
Tagharam thaman. Tayib.
Inshallah Mola atujalie kila la kheri, tutaendelea katika ufafanuzi katika wakati mwingine na darsa jingine inshallah.
Allahumma amin. Mashaallah. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Mimi nimependa ule msemo wako mmoja katika kuwapambanua watu akili zao zikae huru, ni uchukue kile unachokiona na usifati yale maneno, kwa sababu mwalimu mzuri ni kukuacha wewe huru na kupita kwa walimu tofauti tofauti ili upate maarifa yaliyokuwa bora, na usikali kwa mwalimu huyu Mmoja tukajiona kwamba mimi nimekuwa ndo shekhe, mimi mwalimu, mimi na kila kitu mimi. Hapana, iache akili yako huru, tafuta walimu tofauti tofauti, wanazuoni tofauti tofauti, ili uendelee kupata maalumati yaliyokuwa bora. Na lengo lake kubwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani ni maneno kuambia ni kwa sababu moja tu, ni kwamba ni kwa nini wewe umsikilize mtu na ubakie tu kuwa hapo hapo tu kwenye ujahili. Achana na ujahili kabisa. Jambo kubwa natakiwa kwako wewe, jiulize kwa nini ameniambia nifanye hivi tu na mimi nisijitumie akili yangu kabisa katika kuiacha uhuru na kufanya mambo yaliokuwa ya msingi. Nikwambie darasa hizi ni chache sana kwa wanaozielewa, na ili ubakize akili yako huru ni kuiacha akili yako huru na ifanye kile ambacho unachokitambua, na usipende kusikiliza sana yale maneno ya watu kwamba mfuate huyu mwache huyu. Hapana, iache akili yako huru, afu utaona je, sehemu sahihi ya kuifuata wewe ni ipi. Ndo hapo hapo patakapokuwa sahihi kwako. Mimi nikueleze kwamba vitu kama hivi anavyoeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwani ni wachache mno ambao wanaweza kuzungumzia vitu hivi. Utaishia tu kuambiwa chukua mafuta fulani, chukua mafuta fulani, ukiyachanganya atakutibia katika maradhi fulani. Hapana, hajamaliza huyo. Ingia katika rumuzu ilmi. Hayo mafuta ukiyatumia, kwa mfano mafuta haya ya zaituni yanatibia nini? Hapa ndipo alipokuwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani katika maradhi haya kansa ya tezi dume. Ameanza kuchambua mmea nambari 1, ameanza kuelezea namna unavyofanya utafiti mzuri kabisa. Huu mti unaoitwa ubani, ubani dhukra. Huu ubani ni maalum sana. Wengi tunaona tu ubani ubani, na sio kila ubani ni wa kwenda kujitibia maradhi. Hapana, upo ubani maalum ambao unakwenda kuondosha maradhi, na hiyo Dr. Sheikh Yusuf Diwani ameieleza vizuri kabisa. Ubani dhukra, huo ndo ubani maalum ambao unakwenda kuponya maradhi ya watu wengi na kuweka watu wakae safi kabisa. Sasa kwa nini usiache akili yako huru na kuyafuata mambo mazuri kama haya? Leo tumeanza kuchambuliwa ufafanuzi wa namba 1 katika mmea namba 1, na hapa bado ipo mimea kadhaa wa kadha inayokuja. Iache akili yako huru, ufanye jambo lilokuwa la msingi. Wallahi utakuja kusema alhamdulillah, katika haya nastafidi na kufanikiwa katika mambo mazuri zaidi insha Allah. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji, hili darasa ni darasa kubwa zaidi katika wewe ambaye unaweza kujinusuru au unaitaka kujinusuru kulingana na mashakili tofauti tofauti, na sio kwamba hapa ulipo unajiona uko strong, uko na nguvu zako, uamini kwamba utakuwa hivyo hivyo kila wakati. Hapana, na sio mpaka wewe tu, unaweza ukawa ni darasa kwa mtu mwingine. Haya unayasikiliza wewe, yupo mtu ambaye hayapati kabisa, lakini kwa kupitia wewe ambaye unayasikiliza ukampatia faida yule ambaye hajasikiliza na ukaweza kumtibia, na Mwenyezi Mungu akakujalia kila lenye kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mchanganuo namba 1, ni mmea namba 1 katika Zaifu la Menda, mjumuiko wa mimea ambayo imefanywa tafiti na madoktor katika nchi ya Colombia. Sasa kwa nini wewe usiweze kufanya vitu bora kama hivi? Insha Allah mimi nikusihi na nikushauri kama alivyoweza kumaliza Dr. Sheikh Yusuf Diwani, ukiona wewe umeshindwa kufanya, basi upo msemo ambao daktari alosema intushighili nasa tagharam thamana. Ukiona kwamba unataka kumshughulisha yeye daktari akufanyie jambo hili, aliandae za flamenda vizuri katika mtiririko kwa bora kwa mujibu wa kuondosha maradhi ya kansa ya tezi dume, basi ni kuweza kumpatia kile ambacho atakachokuwa amekihitaji ili mambo yako yaweze kwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa. Na mimi nikueleze faida hizi kede kwa kede, nyingi kwa nyingi, hauwezi kuzipata sehemu yote, bali ni hapa hapa Baharul Maarifa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na kituo chake kipo hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, au wasiliana naye kupitia mawasiliano hayo unayoona hapo chini ya skrini yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah darasa linalokuja ni katika mmea wa aina ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera? Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, Na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa. Bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.